Tu moja tu.
Hiki ambacho kinaenda kutoa ajira kwa zaidi ya watu elfu moja mia tano kibarikiwe, kiendelee, kiinuke na kiangaze katika jina la Yesu Kristo.
Moja tu. Ya kwamba watu wetu wa diaspora nawashukuru sana kwa kuwa mnatusupport, kwa kuwa mnasimama na sisi daily.
Hiyo maji imebarikiwa. Let that water be a point of contact for God to touch you from the crown of your head to the sole of your feet.
Na wale wengine waliniomba namba, wale wenye waliomba namba, namba yangu ni 011 37 93 235.
In Jesus' name. Amen. Fungua hiyo maji kidogo, alafu kunywa kidogo, alafu ninaenda kuomba maombi ya uponyaji kabla nimlete mtume aendelee.
Kesho nakuja na account ya bank, pesa itakuwa mingi sana.
Frank, can you also give me my small mic?
So mimi naenda kwa mada direct.
Nataka niombe maombi ya uponyaji, maombi ya uponyaji.
Nataka kuongelesha maviongozi wetu, nataka kuongelesha maviongozi wetu kutoka Luo Nyanza ya kwamba mujichanue, muchanuke, kwa sababu saa hii naona kama nyinyi ndio munaenda kubaki kwa hii kamba ya kuimpeach Rigathi Gachagua.
Sawa. Sasa weka hiyo chupa chini, nataka nikuombee uponyaji. Hata walioketi wote, naomba tu mkaribie tu kidogo, chukua tu hatua mbili popote ulipo. Nataka niombe ombi moja la uponyaji, alafu kisha mtume anakuja kuendelea. Kila mmoja kwenye uwanja huu, simama juu, simama juu kwa miguu yako.
Nyinyi ndio munaenda kubaki kwa hii kamba, kwa sababu naona sasa wale wenye walianza kupiga yes yes wameanza kukataa.
Hautakufa kabla ya wakati wako. Sema, sitakufa kabla ya wakati wangu.
William Ruto alitumia mabunge siku ya finance bill, wabunge wakapiga finance bill yes, akakuja akawageuka, akasema yeye hakutuma mtu, yeye hakukuwa kwa parliament.
Maji inasimamia uhai. Amen. Utaishi maisha marefu. Mungu atakupatia wingi wa siku, utajiri na heshima. Sema wingi wa siku, utajiri na heshima.
So hata hii impeachment ya Rigathi Gachagua na kuimpeach deputy president sio kitu rahisi venye mnadhani.
Sema wingi wa siku. Salamia watu watatu, waambie wingi wa siku, utajiri na heshima.
Na NIS ishaanza kutoa maoni na watakubali na hii mambo.
Sema wingi wa siku.
Unajua Rigathi Gachagua akitoka kwa kiti saa hii, economically tunaenda kuumia.
Naomba wote mkaribie, karibia tu, hakikisha umekaribia tu kidogo, alafu inua mikono yako juu kama unaamini ya kwamba Mungu atakupatia maisha marefu.
Kama unaelewa kitu nasema, economically tunaenda kuumia.
Ninaenda kuomba maombi ya uponyaji katika uwanja huu wa Jacaranda.
Wacha Rigathi Gachagua amalize term yake, then 2027 tuende election, kwa sababu hata sasa hivi mkituletea hiyo Mudavadi, Mudavadi alipewa share yake kwa hiyo government, baada hajafanyia watu wao kazi.
Siku ya leo Mungu anakuguza hata wale wanaotusikia kupitia TV mbalimbali katika jina la Yesu. Nyosha mikono yako kwenye madhabahu, wote mlio kwenye uwanja wa Jacaranda, ninatangaza uponyaji katika jina la Yesu.
Mudavadi aliuza makaburi, amekula peke yake. Wetangula aliuza embassy ya China Kenya, hiyo muongelei, iza muoni.
Wewe ambao unaumwa, haijalishi ni magonjwa gani ambayo inakutatiza.
Anne Waiguru alikula pesa ya NS, iza muoni.
Wengine una uvimbe tumboni na kwenye kizazi, wengine unasumbuliwa na kifua, una tatizo la miguu, unasikia vitu vinatembea mwilini.
Didmus Barasa anaenda parliament eti anasema amevote yes.
Ninatangaza uponyaji katika jina la Yesu Kristo.
Didmus Barasa, mtu alisutu mtu direct, watu wakiona public, kesi yake ilienda ikapotea hivyo, lakini kesi ya Rigathi Gachagua ndio muna focus.
Ninatangaza kama nabii wa Mungu, leo hii Mungu anakuponya, kukuonyesha huruma zake na kuvunja kazi za ibilisi na kudhihirisha kazi za Mungu na kudhihirisha utukufu wa Mungu.
Kabla mfocus kwa vitu yenye inahusu wa Kenya halisi. Wabunge wetu wataki kutupatia kazi, hao watu wataki watu wise, wanataka watu wajinga.
Ninatangaza unaponyosha mikono yako juu kwenye madhabahu hii, Mungu akuponye magonjwa yote, kwa sababu amesema mimi ni Mungu nikuponyaye magonjwa yote.
Hata unaona watu wanakutana na wao wabunge ni wale watu wana maono, hawaangalii future ya kesho.
Ninatangaza lazima ufikishe ile miaka aliyokusudia katika jina la Yesu.
Bwana, mimi kama Uriati Bin nasema tu for free, nimechoka na kushika hizi mic, nimechoka kushika hizi mic.
Ninang'oa kila roho za magonjwa katika jina la Yesu Kristo.
Munitengeneze passport niende Berlin ama niende Amerika.
Kila ugonjwa unaotishia maisha yako ninaisambaratisha katika jina la Yesu.
Sitaki kukaa Kenya pali naona Ruto, nataka niende huko nje.
Ninatangaza kwa uwanja huu wa Jacaranda leo hii umerudishiwa afya yako katika jina la Yesu Kristo.
One day nikirudi Kenya niregulate maisha za hao wabunge wetu hapa wote, niwasaidie pia mimi nisimame na hao.
Sema nimepokea afya yangu. Sema nimepona katika jina la Yesu Kristo.
Mimi nachoka kuona wenzangu, mavijana wenzangu wanaumia, wanalala njaa, wanalala nje, inaniumiza sana.
Leo hii ninaificha afya yako katika damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Watu wanasema eti tunaombaga kazi, barua zetu tujapeleka huko.
Kila ukuta za magonjwa zilizojengwa kukuzunguka nazisambaratisha katika jina la Yesu.
Barua tumepeleka, barua yangu mimi barua yangu kama Uria ziko kwa Raila huko, kwa Edwin Sifuna, ziko kwa Gavana Sakaja.
Kila jeraha mwilini mwako linalokusababishia maumivu naliponya kwa jina la Yesu Kristo.
Nimepiga photocopy ma certificate zangu zote, hata certificate original sasa ina fade, ina fade.
I declare be healed right now. Be healed right now. Every sickness in your body that has defied medical diagnosis, the blood of Jesus is against it right now.
So mimi nataka kuambia watu, kama mtu unapatia kazi, patia kazi mtu mara moja. Kazi nilisomea ni kitu rahisi, hiyo ni kitu unanipea one touch, naenda natoka hapa, then nikirudi nasaidia wengine wa 10.
I declare be healed. I say be healed. Be healed from diabetes.
Mambo ya kuimpeach Rigathi Gachagua haituletii unga kwa meza, haitulipi rent, hailipi school fee.
Be healed from high blood pressure. Be healed from arthritis. Be healed from every infirmity. Jesus is the healer.
Adani
Jesus is the great physician.
Adani imechukua airport yetu, hiyo muongelei, imechukua.
Jesus is the miracle worker. Every sickness die from the roots.
William Samoei Ruto ako na 1000 acres, hiyo muongelei.
Die from the roots. Die from the roots.
Trans Nzoia, hiyo muongelei.
Die from the roots. Die from the roots.
Huyu William Ruto ako na 6 choppers, 1 14 billion, hiyo muoni.
Be healed in the name of Jesus. Be healed from every infirmity, every negative clinical report.
Sasa Rigathi Gachagua ndio munaona, na Rigathi Gachagua hata ana mali ati hoteli, hiyo ni mali,
I declare be healed. Be healed. Be healed. Be healed.
ati 2 billion, hiyo ni mali.
Be healed. Be healed.
Muachane na Rigathi Gachagua jinsi Zako zenu zimeachana.
In the name of the Father, In the name of the Son, in the name of the Holy Spirit, even those that are watching us from around the world, I declare wherever you are, be healed right now.
Mheshimu Rigathi Gachagua, this is the deputy president of Republic of Kenya. Muachane na yeye, hamuna mahali anaenda na tutabaki na yeye, mupende musipende.
Kama umeinua mikono juu, ninataka nitume, nataka tuombe ombi moja.
Rigathi Gachagua is here to stay.
The greatest of all miracles is the miracle of salvation.
Watu wana claim eti Rigathi Gachagua aende ni mkabila. Nani sio mkabila?
Na hata wale tayari wamempokea Mungu, nataka muwasaidie wengine.
Hakuna mtu mwenye sio mkabila nchi yetu.
Sema amen.
Hata Yesu mwana wa Daudi alitoka kwa region fulani.
Inua mkono wako juu, sema Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, leo hii nakupokea uwe Mwokozi ndani ya maisha yangu, nisamehe na ufute dhambi zangu kwa damu yako.
Yeye pia alikuwa mwana kabila, alikuwa anapigania watu wake. Wewe ni kiongozi, umepatiwa chance. Hata mimi sasa sitaki kulaumu Raila mambo yetu ya kutupatia kazi. Raila amepatia Babu opportunity. Raila amepatia nani Sakaja opportunity, amepatia MCA opportunity. Sasa ukitaka kuomba kazi, omba Babu, omba senator, omba governor.
Ninakupokea uwe Mwokozi ndani ya maisha yangu. Kuanzia leo nampokea Yesu aongoze maisha yangu katika jina la Yesu.
Msisumbue Raila na mambo ya kazi. So nataka kuambia wabunge wetu, mupatie hao watu kazi, cause mnajua hii bunge jinsi tunapigania maviongozi na wananchi.
Sema amen.
Mtupatie kazi, tutaleta pepa zetu.
Hebu nyosha mikono, nyosha mikono hivi, sema ninatangaza mambo yanabadilika kwa wema wangu.
Kama mtaki kutupatia pepa nini kazi, tutakujia pepa zangu. Mimi nataka pepa zangu, sitaki mchezo.
Sema mambo yana